Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Sumbawanga mjini tunatoa pole zetu za dhati kwa watoto wawili ambao ni ndugu Nicolaus S. Mwambage na Emmanuel Mtonya ambao walifariki kwa kitu kinachosadikiwa kwamba walitekwa na mtu ambaye anaaminika kuwa ni mganga wa kienyeji, na hatimaye watoto hawa waliokotwa wakiwa tayari ni maiti, wamefariki. Na siku ya jana tumeshiriki mazishi kuwahifadhi marehemu hawa. Tunatoa pole sana kwa wazazi, tunatoa pole kwa jamii ya Wanasumbawanga, tunatoa pole kwa mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga kwa kifo hichi ambacho kimewakuta watoto hawa. Wakati huo mmoja wao akiwa bado anauguzwa hospitali ya mkoa, na yeye tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie afya njema ili apone na hatimaye aendeleze ndoto zake. Sisi kama jumuiya ya vijana Sumbawanga mjini tunakemea vikali vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikisikika kuenea sana kwenye jamii yetu ya Kitanzania vya utekaji wa watoto. Ni juzi tu tumesikia habari ya Njombe, lakini leo imekuwa Sumbawanga. Sasa tunaiomba serikali kuweka nguvu na mkazo kuhakikisha wanadhibiti vitendo hivi ambavyo vinaonekana kushamiri kwenye jamii yetu. Watoto ni kizazi cha ni taifa la kesho. Tunawategemea hawa. Wale ambao wameuliwa, pengine miongoni mwao angekuwepo rais kama tuliye naye leo, pengine miongoni mwao angekuwepo injinia, angekuwepo mwalimu. Kwa hiyo sisi kama jamii tuna nafasi ya kuwalinda watoto na kuwatetea na kuhakikisha watoto hawa wako salama. Kwa maana hiyo tunatoa tamko la kulaani vikali na tunaomba jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake ya uchunguzi na kuimarisha mifumo kuhakikisha vitendo hivi vinadhibitiwa kwenye jamii yetu. Lakini ndugu waandishi wa habari, matendo haya yamekuwa na mwendelezo. Kumekuwa na kuripotiwa kwa matendo mengi ambayo sio rafiki kwa watoto, kama vile kupigwa mashuleni hadi kufa, kuchomwa moto maeneo mbalimbali ya mwili, kufichwa ndani kwa sababu za ulemavu, kutopatiwa huduma za msingi za kisheria kama watoto. Matendo haya yanaharibu taswira ya taifa letu na kutuletea kasumba mbaya katika vizazi vyetu.
Napenda kutoa pole kwa familia iliyopatwa na majanga la kupoteza watoto wenzetu Nicholas pamoja na Emanueli. Kwa mimi sisi ndio taifa la kesho na sisi ndio nguvu kazi ya baadaye. Na mimi natoa tamko kuwa wapeleleze kwa umakini na wajue kwa kina. Tunaiomba serikali na dola kwa waliohusika wachukuliwe sheria.
Vifo hivi vimesikitisha Sumbawanga nzima na ninaomba serikali yachukulie hatua. Mimi nilijisikia huzuni sana na kuamini kwamba watoto ndio taifa la kesho, na pia nasema waganga wa kienyeji tusiwaamini sana kwa sababu wenyewe wanatumia ushirikina.